Natafuta mapenzi. Hivi kuna anayeelewa mapenzi? Eti hivi ni kweli anaelewa muumba tu? Kuna mtu anayeelewa haya mapenzi? Ni swala la Vanillah wakati anatafuta upendo, anatafuta mapenzi. Ngoma inaitwa I'm Searching for Love. Brand new joint kabisa kutoka kwa Spana. Kutokea hapo Kings Music, au sio? Alianza kututizi hii ngoma hapo nyuma before, akatuambia hivi, mnajua kwamba nakuja na goma la dunia, goma la mwaka ili hapa. Nadhani kwa vitu kama hivi vinaleta zile stories za kwamba pengine hatutaki kuwa na doubt na uwezo wa Vanillah. Okay, kwa wale wenye doubt, binafsi sina doubt na uwezo wa Vanillah, uwezo wa maandishi, creativity na vitu vipya kabisa ambavyo unatuletea. Ana uandishi wake wa peke yake ambao hata asipoimba yeye utasikia tu hivi vitu vimetoka kwa Vanillah, anavyo peke yake. Goma kali kabisa inaitwa Searching for Love, stories za mapenzi, na mnamjua Vanillah kwenye ngoma za mapenzi, vitu vyake ambavyo huwaga anavifanya. Hivi ndivyo anavyouaga big time. Leo tumeanza naye kwenye Hot Zone na sisi tumeipokea vizuri. Unaweza kwenda kuipokea vizuri kupitia digital platform zote, anaenda kama Vanillah, au sio? Lakini itakuwa unyama sana ukiendelea kurequest magoma yake kupitia Hot Zone na show kali zingine za ujanjani. Hivi ndo tunafanya wenzako. Mimi naitwa Eli Tano, King of Gen Z, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Baba yenu wa kambo niko hapa kuwaletea show kali Hot Zone hili hapa. Unyama umezingatiwa kwa sababu leo niko na DJ Zogi. Umeelewa au hujaelewa? Huyo hapa mabibi na mabwana ni aje?
Kama kawa, uko shwari kabisa.
Uko shwari Zogi? Zogi maana yake nini?
Zogi ni kiumbe fulani hivi ambaye invisible, ashikiki yani.
Ndio nataka tuambie kwenye UDJ ushikiki?
Sishikiki. Niko fresh.
Ushikiki na yoyote au ushikiki kwa
Siwezi kusema sishikiki kuna yoyote kwa sababu kuna malegendary wamenitangulia. Kwa hiyo nawapa respect yao bado yani.
Ila hii generation ambayo uko nayo
Hii generation ambayo niko nayo sishikiki. Mimi wa moto.
wajipange.
Yani wajipange.
Aya, DJ Zogi. Kwa hii generation hashikiki ndo maana yake. Nimepita kwenye Instagram nikakutana na DJ Zogi pia kutoka Marekani.
Yeah.
Jina lilitokea huko au wewe ulikuwa na maana nyingine tu zimegongana?
Jina yani mimi nilikuwa na maana nyingine ila huenda zimegongana.
Yeye unamfahamu?
Ila yeye mimi namfahamu, namfuatilia kwa sababu ana jina wajina na mimi namfuatilia.
Okay. Noma. Lazima ucheki.
Nione na mimi tunaendana.
So hapa Bongo unamfuatilia nani?
Hapa Bongo nafuatilia DJs wengi kwa sababu napenda kusikiliza muziki. Nisipendi kukaa tu, huwa nasikilizaga na wenzangu kitu gani wanafanya, na mimi kwenye kile kitu ambacho wao wanafanya nakuwa najifunza.
No.
Kwamba sipendagi kujifanya mjuaji, ila kwenye uwezo natumia uwezo.
Sure.
Na napopewa fursa naifanyia kazi. Siku zote nipo hivyo yani.
Okay. Kwa kumbe kuna wengine wanaweza kuwa wanakosea kwa sababu hawakubali kujifunza, hawakubali kuonekana kwamba hiki sikijui.
Kabisa.
Noma. Hongera kama unafikiria hivyo na una mindset ya hivyo. Nimekuuliza kuhusiana na Instagram yako, nimekwambia nimeitafuta sana Instagram page yako sijaipata. Ukaniambia mimi bana huko TikTok ndo nyumbani kwangu.
TikTok ndo nyumbani.
Unahisi unaweza ukafanikiwa kwa kutegemea digital platform moja kama DJ?
Hapana. Huku Instagram nilifunguaga muda, lakini sasa nikapataga hasara moja. Walihaka account yangu. Nikakasirikaga sana, nikasema sitofanya tena kutumia Instagram. Walinikasirisha sana kiukweli.
Oh, baada ya hasira.
Yani
Ulikuwa na followers wangapi kaka? Ulikuwa na milioni k nini?
Account ilikuwa si kubwa sana. Ilikuwa kama na 10K.
10K.
Yeah.
Mimi nakushauri bado safari inaendelea. Rudi tena, fungua, piga kazi, weka huko kazi, au sio? Kwa sababu sasa hivi nimekwambia mimi nimekutafuta sijakuona wapi, nimeangalia tu Instagram kwa sababu most of the time watu wa entertainment hapa ukienda ukiwa check Instagram usipomkuta huyo manake ni ngumu sana kuwaza kwamba utakuwepo sehemu nyingine, au sio?
Amen. Kabisa.
Sasa hivi huko ndo CV watu wanapata madili kwa sababu tu wameonekana clip mbili tatu wamefanya vizuri walizozi upload Instagram na vitu kama hivyo, au sio?
Kabisa.
Watu wanaondokea huko wanapata mashow, wanapata endorsement na vitu kama hivyo. Umejiandaa kwa ajili ya hivyo?
Nimejiandaa kwa ajili ya hiyo.
Kuna vitu unaonaga kama ma DJ wanakosea ila ni vile tu wanakuwa ni maarufu basi.
Yeah, naonaga.
Vitu gani ambavyo huvipendi na unasema mimi nikiwa maarufu au nikikua sitovifanya?
Yaani mfano kama DJ hii ushauri kwa malejendari, yani malejendari ma DJ wakubwa yani.
Ushauri kwenu, tutapotukuta sehemu zetu za kazi, msituvimbie. Yaani msituletee mambo mimi ndo mimi.
Sasa mimi nimejipata nisikuvimbie, unataka kwa nini?
Wewe mimi sijakataa umejipata. Ila mimi mwenyewe nahitaji kujipata kama ulivyojipata wewe.
Si ndio?
Sababu wote tupo kwenye tasnia moja. Inabidi tupeane support. Ukinivimbia mimi nitakufa moyo kwa sababu wewe ndo wakunipa channel, nilipita hivi, nilipita hivi, na mimi nikichanganya za kwangu nitafika ulipo.
Sure.
Yeah.
Ah, kwa kama unataka kubana hivi wa nje wa nje wa ndani wa ndani.
Yeah.
Hiyo mbaya. Mimi nawaambiaga hapa ma DJ, ma legendary, majamaa pia ambao mmetoka sasa hivi, ruhusuni muwe wengi kwenye hiyo njia ili kuipa thamani hiyo kitu mnaoifanya. Unajua kitu hata kikiwa na kinaonekana kizuri vipi, lakini mkiwa wachache ni ngumu kuonekana hichi kitu kina thamani.
Kabisa.
Mkiwa wengi ni ngumu kuteteana, ni ngumu pia kushikana. Leo unaweza ukawa juu, kesho ukamhitaji yule ambaye umemvimbia ili akupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, utajikuta umeumia. Ndio ule msemo wangu kwamba usije ukapanda miba kwenye njia yangu ambayo mimi natakiwa kuja kukufuata wewe kukuomba msaada, kwa sababu kuna siku utatakiwa uitumie njia hiyo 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 ulioweka miba kuja kwangu kuniomba msaada ukiwa peku. Sasa ubaya ni kwamba hutofika kwa sababu hutaweza kuvumilia ile miba na chupa ulizoniwekea kipindi kile nakuja, au sio? So hivi ndo tunafanya, hii ndo Hot Zone wazee wangu, tunapiga story mimi na wewe, tuna enjoy mimi na wewe. Utaratibu wa kuenjoy ni mmoja tu, atapiga hapa seti ya kwanza, tuta enjoy playlist kali, lakini kuna dakika 10 zile mwishoni pale tunahitaji kuona skills kutoka kwa DJ Zogi. Kama ulivyosema wewe ni invisible, ushikiki, ukamatiki.
Kabisa.
Nataka kuona ukiwa ushikiki na ukamatiki, na wote humu ndani tuduae, tushindwe kucheka, kushangilia wala kushangaa. Kwa sababu ya vitu ambavyo tutavifanya kwenye skill check dakika 10 zile za mwishoni. Itakuwa unyama pia kwa ambao unatazama sasa hivi wakakwambia DJ Zogi tunataka tusikie goma fulani, au sio?
Unyama.
Sharti ni moja, tuambie unaitwa nani, kutokea mitaa gani, unataka goma gani, kwa sababu gani. Utakuwa umetisha sana sana. Namba zetu za simu ni hizi hapa. Pita pale Instagram tumeposti post ya DJ Zogi pale, andika TBC2 online, nenda Facebook hivyo hivyo, nenda X hivyo hivyo, dondoka hata hapo TikTok tumejaa tele, YouTube vipi tumejaa kinoma noma. Tuambie unaitwa nani, una enjoy show ukiwa wapi, unataka uchezewe goma gani, kwa sababu gani? You know my name, I'm the Elite Tano, I'm the king of Gen Z, top in town, baba wa Kamba, President Mafia Mtumbadi. Burudani ni hizi hapa, Kala MNC Monster, niko hapa kwa ajili yako. Let's go DJ Zogi, let's go, let's go, let's go. Unyama sana kutokea mitaa ya Machame hapa, wanangu kutokea wanangu Iringa hapo, wanangu pia kutokea ni hapo Dodoma sasa hivi naisoma pia Singida, Singidani, Green City Mbeya naiona pia hapo, mnatazama show kinoma noma. Wanangu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam Chamazi mnatazama show, Mbagala mnatazama show hapo Goba vipi? Mmenyoka Goba Center hapo njia 4. Nawaona pia wanangu wa Riverside kwa kina Magalia. Naona pia wanangu wa Mbezi kwa kina Mwanike. Wewe unawakilisha mtaa gani?
Mimi nawakilisha wanangu wa Mwananyamala.
Ah, Mwananyamala.
Nawakilisha wanangu wa Kinondoni, wanangu wa Sinza. Shout out sana kwenu wanangu wa Mbagala, Mwandege, nawakubali sana.
Okay, mtaa wako kabisa ni?
Mimi mtaani kwangu kabisa natokea Sinza.
Kuna wana wanatazama show unataka uwape maua sasa hivi?
Wapo wanatazama.
Waambie kwanza hapo chap kwa.
Wanangu nawakubali sana, shout out kwenu. Wanangu sina mengi ya kuongea.
Nani huyo?
Najua tunakubaliana sana.
Nani? Mtaje.
Mwanangu Dante nakukubali sana mwanangu Dante. Mwanangu Modo. Shout out kwako.
Noma, Modo, Dante Mwanike. Fanya jambo ndugu yangu na kukubali kinoma mwenyewe. Shout kwako. Noma sana this time around, kwa sababu ya uzito wa jambo tunaolielekea, naomba niwaangalie kwa macho makavu bila kumuonea mtu huruma, kwa sababu tunaenda kuenjoy dakika 10 za skills check, au sio? Tunataka tuone skills zako kwenye turntable, tunataka tuone unyama wako ukiwa kwenye turntable, au sio? Dakika 10 utuonyeshe nini ambacho unaweza ukakifanya, nini ambacho unasema nikipata nafasi ambapo Tanzania itakuwa inanitazama naweza nikakionyesha. Hizi hapa ni dakika 10 za skill check kutokea Hot Zone kwa DJ Zogi. Hivi ndo tunafanya, ladies and gentlemen. Ndombolo ndombolo. I don't care where you came from. I don't care what you talk about. I don't care. I don't care. Life is every day. Ten, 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 ten. Hizi ndizo alizozionyesha zile kwamba I don't care we ni nani, I don't care where you come from. Mimi ni untouchable, sishikiki. DJ Vogi ni Zogi sasa. Unyama?
Yeah.
Gudi kabisa.
Kama kawa.
Nimekupa dakika 10 za kutuonyesha nini unacho. Unadhani umetuonyesha vya kutosha?
Mi nadhani nimegusa tu, sijaonyesha cha kutosha.
Kwa nini sasa hujatuonyesha vya kutosha?
Kwa sababu Yaani mi vibe langu lipo muda wote yani. Mi naonaga hata kama nimegusa, hata kama nimefanya, mi naona kama nimegusa.
Kama umegusa tu.
Yeah.
Ndo spirit ya kupambana kwako pia.
Yaani kwamba mi spirit yangu kwamba napofanya kazi naona kwangu kaa nipo mazoezini. Kwa maana inanijengea mimi kuwa na confidence. Kwa maana ndio maana nakwambia nimegusa. Sijafanya ile ninavyotaka.
Sure.
Nikifanya patakuwa tu hapa kaliki humu ndani.
Inabidi paskalike sasa.
Sababu dakika 10 kwangu naona ndogo kwa Kiduchu yani nikifanya hapa.
Nduchu hivi. Noma. Ni maneno gani waga hupende kuambiwa hata kama na wanao kwenye michongo yako unaoifanya?
Kiukweli sijakutana na changamoto ambayo inanifanya kunikwaza kwa neno ambayo sipendi kuambiwa na wanangu. Sijakutana na mwana ambaye ananidisi kiukweli. Sijapata.
Hujapata.
Yeah.
Basi ngoja mimi nisome za wanao ambao wamekukubali pia, kama kuna mtu kakudisi mimi nakusomea, au sio?
Tutakufuata tu Mwanza hapo.
Mwanza hapo.
Hapo tu.
Sasa kuna kitu tutaona. DJ umetisha, tunaweza kuwa marafiki?
Yeah, of course. Tunaweza kuwa marafiki.
Unakubali kweli urafiki wa mwanamke na mwanaume?
Yeah, na marafiki wengi wa kike. Yeah.
Ila wanakublessigi mwisho wa
Hapana, hapana. Huwaga mimi nikishakuwa na rafiki wa kike, huwa namrespect kama dada yangu.
Acha basi, acha bana.
Yeah.
Au uje kwenye vikao wewe, ujue ndugu zako.
Yaani kwenye vikao wanahudhuria.
Ujue ndugu zako wewe nini ambacho na tena nataka niwaambie kuna watu hapa wanajikutaga marafiki zangu. Ni blessing jamani. Watu tunajitoa. Waambie wewe dada mwenye rafiki yako mmoja, marafiki zako wa kiume, wewe rafiki yako mmoja noma, mpe tu huyo mwana, anashindwa tu kusema.
Yeah.
Muulize Mwanike, mpe tu huyo mwana, anashindwa kusema. Mpe, mblesi. Sasa mimi nakupenda wewe tu mtangazaji. Na maana nakuona kabisa una vitu vyangu wewe. Unaitwa nani? Mbona uniambie sasa? Alafu unajua mimi nakupendaga pia, nashindwaga tu kukuambia ukweli wewe dada. Kuanzia leo I'm not single, I'm with you baby girl. Wewe mwenyewe una vitu vyangu na kujua. Huyu dada ameandika kwa hisia sana.
Kutokea moyoni.
Kutokea moyoni. Huyu anakuambia DJ kikao cha mwisho hakuwepo. Mimi nawaambia huyu syllabus inakupita kaka na kuazima notes. Nampa notes, msijali wakuu, tumsameheni. Najua tulikubaliana kwamba mbao waje kwenye vikao, kikao kijacho uje na mbolea na mzazi.
Sawa.
Ila notes njoo uchukue baadaye. Au sio? Anasema naomba party ya Diamond, naitwa Bernard, haina noma. Unasema nakupenda sana DJ. DJ unapendwa sana kaka. Watu wanakupenda basi tu.
Nawapenda sana mnaonipenda, nawapenda sana. Sana nawapenda sana mnaonipenda.
Huyu anasema DJ huwezi kuweka hata kwaya Musa kutoka Kilimanjaro. Kaka hauna kwaya hata moja?
Kwaya utakosaje kwaya?
Tafuta kwaya moja. Tafuta kwaya moja. Uwaonyeshe kwamba mimi ndo sishikiki. Jamani tafadhalini. Kuna mtu anaweza akamuwahi huyo dada alioniwahi. Mwanike. Unaona mimi niko na wewe kila siku hapa ndani. Ona switch switch kamera tu. Ndachukuliwa hivi hivi unaniangalia. Rajabu. Sala mwanditipule mwana Rajabu yalomkuta ujanjani. Rajabu alioa hivi punde lakini anataka mke wa pili. Kama unataka suna hii usaidie kukamilisha suna ya Mtume, Rajabu anakuambia anataka mke wa pili. Tuambie kama unamkubali hapa na kuunganisha naye. Mimi sina baya. Hiyo kwa hiyo umeipata. Unasema mimi napenda tu tabasamu lako. Wacha. Anapenda dimples zitakuua hizi. Noma. Tuondoke. Watoto wamechanganyikiwa. Angalia hizi dimples. Naomi. Naomi, una ujumbe gani kwa wadada wote? Ongea kwa sauti sasa, sikusikii Monique, hujavaa mic. Na ninyi anaitwa DJ Zogi.
DJ Zogi.
Ndivyo unavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Yeah, napatikana hivyo katika mitandao ya kijamii.
Baadaye tukienda kukutafuta Instagram tutakukuta.
Yeah, tutafungua account.
Fungua account sehemu zote, hakikisha kila sehemu na account. Hivyo ndio tunafanya. Mimi naitwa Elitano King of Gen Z. Nitakuwa unyama sana nikikutana na wewe kesho. Wote ambao mnapenda show kali mnanikubali, tukutane hapa kesho saa 12 na DJ mmoja mkali haijawahi kutokea.
Tazama TV yako, si unajua mimi sikuletei kazi mbovu. Chao, ilo kwaya lipo tayari, ilo hapo kwaya kwa ajili yako. Good night, good evening, Eli Tano.